Yesu Kristo. Haya, kwenda.
Palipo uwepo wako kuna uzima tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Pokea, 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 pokea. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Wajanuna wapige kelele kwa Yesu Masia. Haleluya. Kabla sijaendelea, nimlete mzazi wa bibi harusi aweze kutupa tamko la kuruhusu binti yake leo aolewe na mheshimiwa sana mstahiki Yohana Mohamed Kaswa. Hebu nisikie kelele kwa Bwana Yesu aliye hai. Wana Shalom, nisikie kelele kwa Yesu. Hebu kila mmoja aseme Yesu, Yesu, Yesu. Amen, amen.
Jina naitwa Amos Piera, mjomba wake na bibi harusi. Kwa niaba ya familia ninatoa kibali cha binti yetu Teddy Joseph kuolewa
Yohana Mohamed.
na Yohana Kaswa.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Utafunua shela ya bibi harusi ili kututhibitishia kwamba ni yeye au sio yeye, na kama ni yeye utanipungia mkono hewani, kama sio yeye na kuruhusu uende nyumbani. Karibu Mheshimiwa Kaswa. Anamkagua. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Fungua moyo wako mbele za sifa za moyo wangu nakuabudu, uliniumba nikuabudu, nakuabudu, Ee Mungu wangu, nakuabudu, Ee Yesu, haleluya. Sifa za moyo na kuabudu Yahweh, Baba uliniumba Tantarabozotorobosika, oh, na kuabudu Yahweh. Yesu, makofi mazuri sana. Kwenye ibada yetu hii ya leo ya ndoa, watu wa Mungu, ninaomba tukumbushane maneno machache ya msingi kwa wale ambao tayari mmo ndani ya ndoa na kwa wale ambao mnatarajia kuingia kwenye ndoa siku moja, na wale ambao mna mpango wa kutoka. Wote ninaamini neno hili litawasaidia. Wangapi umeolewa au umeoa? Nyosha tu mkono juu, ni ndoa yako. Wangapi bado hujaolewa au hujaoa? Nyie ndio mnaochelewesha Yesu kurudi. Maana alisema watakuwa wakiona kuolewa, nyie hamuoi hamuolewi. Bora ya Kaswa amechangia kidogo ujio wa Yesu mara ya pili. Makofi kwake tafadhali. Hivi bibi harusi amependeza? Mimi simuoni huko. Amechomoka? Bibi harusi, hebu apungie mkono makutano alafu tabasamu. Ametabasamu lakini? Au amefanya tu Haleluya. Mmemwona Michael lakini ameenea. Hapo jamaa, Mungu atakupa hela, maana una umbo la hela yani. Utamiliki hela nyingi sana. Yaani mpaka ukasirike. Haleluya. Wewe ndo mke wa Michael? Au umeazimwa? Huyu Yesu mzuri sana. Ndoa ni pana sana. Ni taasisi kubwa sana na ina mambo mengi, na kwa Jumapili moja hatuwezi kuongea mengi. Nataka nikumbushe tu kitu kimoja kidogo sana, lakini kina mchango. Uwepo wako kwa mwenzi wako. Tukumbushane juu ya hilo. Nini? Uwepo wako kwa mwenzi wako. Hebu sema uwepo wangu kwa mwenzi wangu. Hata kama hujaoa, sema tu uwepo wangu kwa mwenzi wangu ajaye. Ni muhimu sana. Wangapi unatambua kwamba mke wako anahitaji sana uwepo wako? Wangapi unajua kwamba mume wako anahitaji sana uwepo wako? Wengine hawajui. Tunajua Yesu ni bwana harusi, si ndio? Na kanisa ni bibi harusi. Sinakaa hivyo eh? Si ndivyo ilivyo watu wa Mungu?
Na huyu bwana harusi Yesu ameahidi kanisa lake kwamba uwepo wake utakuwa pamoja nasi siku zote na kila mahali mpaka atakapokuja. Na kila mtu anayemwamini Yesu huwa anapenda uwepo wa Mungu juu yake. Wangapi unapenda uwepo wa Mungu juu yako? Kabisa. Kwa lugha nyingine, kanisa linatamani uwepo wa bwana harusi muda wote. Muda wote. Uwepo wake ukae juu ya maisha yetu muda wote. Utapenda ukiwa kanisani kama hivi usikie uwepo wa Mungu. Utapenda ukiwa kazini usikie uwepo wa Mungu. Wangapi unapenda uwepo wa Mungu kanisani peke yake, kazini pepo wawepo? Wangapi unapenda hata kwenye biashara yako unasikia Mungu yuko mahali hapo? Yeah. Nyumbani tunapenda uwepo wa Mungu uwepo. Malaika zake wazunguke nyumba zetu, watulinde tulale vizuri. Na mahali pasipo na uwepo wa Mungu watu wanaboreka, hawapendi kukaa hapo. Wanatamani waende mahali watabarikiwa. Unabarikiwa na nini? Uwepo wa Mungu. Kwa lugha nyingine, wanatafuta uwepo wa bwana harusi. Amen. Na siku amekuja kutuchukua, habari njema ni hii, tunaenda kuishi naye milele na milele na hakuna atakayetuondoa kwake. Bwana asifiwe. Yoshua 1:9. Mungu anamwambia Yoshua baada ya kuwa amekuwa mpweke, Musa kafa, ni kama direction ya nchi inataka kupotea, maana kiongozi mkuu Musa mbeba maono ameondoka. Mungu anamwambia Yoshua usiogope. Anamwambia inuka uwaongoze watu hawa. Sasa Mungu anamwambia Yoshua mstari wa 9, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Kama naongea na mashujaa hapa nisikie amina. Hebu angalia jirani yako usoni, mwambie unajitambua kwamba wewe ni hatari sana. Mahali popote ninapotembea mimi huwa najiamini kwamba ni jeshi la mtu mmoja, kwa sababu aliyemo ndani yangu ni mkuu sana kuliko yeye aliyeko duniani. Nisikie amina mahali hapa. Na malaika walio upande wangu ni wengi sana kuliko nguvu za giza zilizo kwa adui wangu. Sema amina yenye afya. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe, wala usifadhaike. Mungu anamwambia Yoshua, anasema hivi, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Unaenda shambani, Bwana yuko pamoja na wewe. Unaenda kazini, Bwana yuko pamoja na wewe. Unaenda safari, Bwana yuko pamoja nawe. Unakula chakula, Bwana yuko pamoja nawe. Na ndiyo maana akasema hata kama wamekuwekea sumu na haujui kama wameiweka, utakula vitu vya kufisha na havitakudhuru kabisa, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Haleluya! Kila uendako Bwana Mungu wa Israeli yuko pamoja nawe. Jamani, uwepo wa Mungu unabariki. Mtu mmoja aseme amina. Uwepo wa Mungu unafanya nini? Unabariki. Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi wa 15. Raboshika tarabayana. Yakobo hapa ameyakorofisha Yakobo, kakimbia ameenda. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto. Mwambie jirani yako, huwa unaota ndoto za aina gani? Kaswa, muulize huyo mke wako mtarajiwa, huwa unaota ndoto gani mtoto wa kike?
Sioni ameongea, maana hata sauti sijaisikia. Ndio si ajabu mimi nimemwambia mwambie unaota ndoto gani, yeye amemwambia usijali, usijali mchungaji bwana. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Mtu wa Mungu, ninakutabiria ndoto zako, kama ulikuwa unaota ndoto za hovyo, ninazivunja kwa jina la Yesu Kristo, ukaote ndoto za kimungu kuanzia leo. Kila siku tunaota unakimbizwa. Nini? Na leo wamekuja. Tunaikataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Tunataka ndoto za malaika, mbingu zifunguke, Yesu aseme na sisi. Wanaonielewa waseme amina. Malaika wanapanda na kushuka juu yake, na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana. Hebu sema wow! Hakuna raha kama kutokewa na Bwana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na hakuna aliyetokewa na Bwana akabaki jinsi alivyo. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Uzuri wa Mungu ni hiyo hapa, akikutokea anaachilia na baraka juu yako. Shetani akikutokea anakuachia hofu na mashaka juu yako. Mungu akikutokea ana ahadi ya kusema na wewe. Sema amina yenye afya. Anamwambia, nchi hii ambayo umelala Yakobo, nimekupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Wale ambao tumbo lako limefungwa likafunguliwe upate watoto kwa jina la Yesu Kristo. Nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Yaani wewe na watoto wako mnaenda kuwa baraka mpaka kwenye ukoo, mpaka kwenye mtaa, mpaka kwa majirani, wanabarikiwa kwa sababu familia yako inakaa maeneo hayo. Mtu mmoja ana uwezo wa kusema amina yenye afya. Angalia 15. Sio tu anaahidi baraka, lakini anasema hii hapa point, anasema natazama mimi nipo pamoja nawe. Maana yake uwepo wangu hautakuacha. Niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Watu wa Mungu, tumezingirwa na ulinzi wa Mungu kila tuendako. Malaika wametanda wakituzingira kila eneo tunakokwenda. Amen. Nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha. Wewe ambaye unafikiri Mungu amekusahau na amekuacha, habari njema ni hii hapa, hajakuacha na hatakuacha milele. Anasema sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Ukishikamana na Mungu, neno lake lolote ambalo amelisema kwako ukaliamini, halitamrudia bure, halitadondoka chini bure, lazima litimize alichokisema, maana amesema hatakuacha mpaka atimize. Ndoto yako inaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Maono uliyojiwekea yanaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Una malengo ya kujenga, unaenda kujenga. Una malengo ya kufungua biashara, unaenda kufungua biashara. Una malengo ya kumtumikia Bwana, unaenda kumtumikia Bwana. Una malengo ya kusoma, unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana amesema hatakuacha mpaka ameyatimiza yote haya. Mungu anaenda kutimiza. Na Mungu wetu si mwanadamu hata aseme uongo. Usibabaishwe na mazingira ya nje. Anasema niko pamoja na wewe kila uendako. Mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, Mungu yuko mahali hapo. Tambua na kuheshimu uwepo wake mahali hapo, na yale aliyoyasema kwako yanaenda kutimia. Kama umenielewa nisikie amina. Vivyo hivyo Paulo anasema tunapoongea mahusiano ya Mungu na kanisa, tunaongea mahusiano ya mume na mke. Unakumbuka aliwaambia Waefeso, mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Na hapo juu ameongea habari ya mume na mke. Anasema kama kanisa linavyomtii Kristo, Wake nanyi watiini waume kama Kristo anavyolitunza kanisa, waume na nyinyi tunzeni wake zenu. Na anasema hiyo ni mfano wa mume na mke, ni mfano wa mahusiano ya mume na mke. Kama Yesu amesema popote tulipo, mahali popote, saa yoyote, yuko pamoja nasi. Mwanaume, mke wako anapaswa kusikia uwepo wako masaa yote. Mwanamke, mume wako anahitaji kusikia uwepo wako masaa yote. Uwepo wa kila mmoja kwa mwenzake ni muhimu sana kwa ustawi na maboresho ya ndoa yenu. Na nyie ambao tunawafungisha ndoa leo, uwepo wa kila mmoja kwa mwenzake ni wa muhimu sana, ni wa lazima sana. Tenga muda wa kuwa na familia yako, sio kuondoka saa 12 asubuhi na kurudi saa 5 usiku. Mpaka watoto wanafikiri wewe ni baba mwenye nyumba, kumbe wewe ni baba mzazi. Wanafikiri labda wewe ni baba wa jirani. Ndio kushangaa siku moja mtoto wako anamwambia mke wako, mama, yule mgeni kaja, kumbe ndio baba yake. Hey. Kuambatana na kuwa mwili mmoja. Maana yake mojawapo kati ya maana nyingi za kuambatana na kuwa mwili mmoja ni uwepo wa mwili wako kwa mwili wa mwenzi wako. Ni muhimu sana watu wa Mungu. Ile tu mara zingine, ile tu kuwepo nyumbani, umekaa kwenye makochi pale, hata kama huongei wala muongei, maana stori zimeisha. Mna miaka 30 kwenye ndoa, hata mmekosa cha kuongea, lakini tu ile uwepo wako kwenye kochi, hata kama mke akai hapo, anapita tu, anaenda jikoni, anarudi, anaenda nje, anarudi, mara analeta maji ya kunywa, anarudi, ni kama vile hauna shughuli fulani. Ule uwepo wako una mchango mkubwa sana kwenye moyo wa huyo mtoto wa kike. Wa mama anapatia au unakosea? Sasa mbona msemi amina waone sura zao? Ninapojitahidi kadiri Mwenyezi Mungu anavyonijalia kuwatengenezea mazingira, mnisapoti. Itakula kwenu. Unaweza ukafikiri ni kama hajali uwepo wako huyo mtoto wa kike. Unaweza ukafikiri kama hauna cha kufanya, unaboreka kukaa sebuleni. Jaribisha tu kusema kwamba natoka kidogo, utasikia unaenda wapi? Unaenda? Pale. Unarudi saa ngapi? Sasa wewe nakuhusu nini? Mbona nimekaa tu hapa hata hamna issue ndio kufanya. Hamna, weka hapo. Nimekaa kaa. Kaa. Hata kama hana story, kaa. Nini kinamvutia? Uwepo wako. Akiona hiyo ndevu moyoni anasikia mwa. Ai ai ai. Hebu nisikie amina moja iliyojaa. Uwepo wako. Anatamani kuona hiyo misuli imekaa hapo. Anatamani kusikia fulani lete maji ya kunywa. Anajisikia Wataambatana na kuwa mwili mmoja. Kwa nini akina Poti wenye maduka jirani na ndoa mbovu wameharibu ndoa nyingi? Nimesema kina Poti kwa sababu wengi wanaofanya biashara ni kina Poti. Mungu awabariki, mna akili ya ujasiriamali, lakini heshimuni ndoa za watu. Kwa sababu mama akiendea chumvi, Poti anampigisha story kama mteja. Mama yeye anakuwa amepata ile story ambayo ameimisi kwa mume wake. Unajua kina mama huwa wanafanya nini? Hanunui vitu vyote kwa wakati mmoja, ananunua kamoja kamoja ili story ziendelee. Naomba chumvi, anaenda nyumbani. Akifika, nimesahau kiberiti. Mteja nimerudi. Alafu mama nani leo umetokelezea? Asante. Hebu nisikie amina moja iliyoshiba Mariam. Uwepo wako ni wa muhimu sana. Da, nimepata amina moja imetulia kweli. Kukaa muda mrefu pamoja kati ya mume na mke, kuna baadhi ya vitu utashangaa katika mwili vinaanza kufanana mume na mke.
Mojawapo ni mfumo wa mawasiliano huwa unaimarika. Mtu akawa wageni wamekaa hapo hawajui kama mnaongea. Yaani ukimwangalia tu jicho fulani anajua maji ya kunywa. Ukimwangalia tu anajua niulize wageni wanataka soda gani. Ukitikiza tu miguu anajua mzee kajitengeneza hapa, madirisha hajafunguliwa. Hivi naongea na watu mahali hapa. Na utakuta sasa mke na mume wanaanza kufanana matamshi, mikao, uwekaji wa sura, pozi, ongea yenu inaanza kuiana. Kwa nini? Mambo yenu ya kimwili yanaanza kuoana, maana mtaambatana na kuwa mwili mmoja. Ukikuta mwanamke na mwanaume hakuna wanachofanana ambacho wameibiana mmoja kwa mwenzake, ndoa hiyo ina crack, ina scratch. He, wamenunia kweli. Ngoja niangalie wa mama. Iko hivi. Ukikaa na mwanamke ukaongea naye akaondoka, ukaja ukakaa na mume wake ukaongea naye, kuna vitu utaviona kwa mama na kwa mwanaume utaviona, na kuna vitu utaviona kwa mwanamume na kwa mama utaviona, maana wameambatana, maana yake wameambukizana. Hebu nisikie amina mahali hapo. Ni kwa nini wanandoa wanafanikiwa kutembea pamoja wakaelewana? Kwa sababu uwepo wa kila mmoja uko kwa mwenzake. Kwa hiyo mambo yenu yataoana. Kwa nini wanatofautiana, hawatembei pamoja? Uwepo wa mmoja kwa mwenzake haupo, na kwa jinsi hiyo kila mmoja anakuwa kivyake. Uwepo wako ni wa muhimu, maana utampa pia mwenzi wako muda wa kukusoma, muda wa kukuelewa, na muda wa kukuzoea, na muda wa kutembea na wewe vizuri. Hebu mtu mmoja aseme uwepo wangu ni wa muhimu sana. Unajua nini? Yule kijakazi anamwambia Petro, we jamaa, hata ongea yako inaonyesha ulikuwa na bwana harusi Yesu Kristo. Petro anakuwa hamna, mwondoko wako, matamshi yako yanaonyesha ulikuwa na Yesu. Kuwa na Yesu muda mrefu unaanza kukaa kiyesu Yesu. Na ndio maana walipofika Antiokia wale wapagani wakasema hawa ni Wakristo. Kwa nini? Wameona tabia ya Kristo juu ya wanafunzi, waliambukizwa kwa sababu waliambatana na Yesu. Kuna vitu utaambukiza familia yako, na ndio maana muda wa kukaa na watoto ni muhimu sana, ili upande vitu kwa watoto. Daycare ni nzuri, lakini nataka niwaambie hivi, mtoto wako atafeel uwepo wa yule dada, shangazi, anko au anti anayemlea kule kwenye daycare, na wala sio uwepo wa wazazi. Na hata ile ya kupeleka boarding tangia shule ya msingi, mimi siungi mkono sana. Jaribu angalau kukaa naye mtoto nyumbani kwa miaka hiyo 7 ya shule ya msingi, ili uwepo wako uingie ndani yake, uambukize vitu ndani yake. Akienda sekondari hata viacha vile ambavyo umeambukiza mpaka atakapokuwa mzee. Uwepo wako ni wa muhimu sana kwa familia yako. Tenga muda, kaa na watoto, zungumza na watoto, interaction kati yako na watoto, wasikilize. Katika kuongea utasoma vitu, utaokota vitu, na utakuwa na muda wa kuingiza moyo wako wa ubaba ndani yao, utawaambukiza vitu ndani yao. Unaweza kusema amina iliyoshiba mahali hapa kabisa. Ni muhimu sana. Lakini uwepo kwa namna ya pili ni uwepo wa nafsi yako, kuwa upo kinafsi. Kimwili haupo, lakini kinafsi upo. Mwingine anasema imekaaje hiyo? Ngoja niifafanue utanielewa. Mnapooana na kufanya agano la ndoa na kushiriki kama mume na mke, unakuwa umeunganishwa na katika ndoa. Unafikiri ni kwa nini ndoa pasipo kushiriki kama mume na mke haiitwi ndoa? Na kwenye sheria za Tanzania, sheria ya ndoa inasema kama mmoja viungo vyake havimruhusu kushiriki na mwenzake kwa tendo la ndoa, ndoa hiyo inavunjwa, kwa sababu ndoa ni tendo. Mnaposhiriki kama mume na mke, unakuwa umeingia kwenye agano. Kwa lugha nyingine, wengine wanaita kifungo cha nafsi, agano la damu. Hapa ndipo mahali ambako mtu huingia kwenye nafsi ya mwenzake. Ndio ile ambayo mtu anasema fulani yuko moyoni, ni kwenye nafsi. Na ukifanikiwa kuweka uwepo wako kwenye nafsi ya mwenzi wako, kwenye moyo wa mwenzi wako, upendo huo huwa unadumu sana kuliko ule upendo unaoishia kwenye uwepo wa kimwili. Usiishie kichwani kwa mwenzi wako, penya mpaka kilindi cha moyo cha mwenzi wako. Angalau useme na hiyo haipo. Semeni amina. Usiishie kichwani. Nimesema uwepo wako wa kimwili ni wa muhimu. Lakini upendo wa kimwili una mipaka na huwa unabadilika, kwa sababu mwili hupenda mwili, mwili huvutiwa na mwili, mwili huvutiwa na features za nje. Amekukoroga kwa sababu ya figa yake. Mtoto wa kike akitembea namna hii unasikia dunia ni kama inataka kubinuka. Bwana, mtoto wa kike na wewe umeweka. Dada moja ananiambia, mimi atakayenioa nimeweka sifa 14. Nikasema mtoto wa kike, wewe unazo ngapi? Unamwekea mwenzako 14, wewe unazo ngapi? Mwanaume mwingine anasema nitakayemuoa mimi. Rafiki yangu mmoja yeye kabandika chumbani sheria 15 za nyumba yake. Ameshafukuza wanawake 5. Ukiingia chumbani anakwambia, mama, mimi kwa kweli sio mkorofi, sina maneno. Soma tu pale namba 1 anasemaje? Namba 2, namba 3. Ukifanikiwa kwenye hiyo karatasi, kwenye nyumba hii unadumu milele. Ukishindwa kwenye ile karatasi, nyumba hii ukai. Na hakuna aliyefanikiwa. Kwa sababu inaishia akilini, haijaenda moyoni. Upendo wa nje, upendo wa mwilini ndio unatakiwa kuwako, lakini una mipaka. Unaongozwa na maumbile, rangi, sura, viungo fulani vya mtu. Wenzetu wazungu ndo wamesogea mbali. Yaani mwili unaweza ukawa wote umekaa hovyo hovyo ila macho tu. Anasema macho yake tu, blue eyes. Yaani nikiangalia yale macho, ai. Mwingine anachanganyikiwa pua tu, yaani muundo wa pua yake. Yaani kwingine kote kaa ovyo ovyo, ni kama vile yani ulibumbwa bumbwa tu jioni sana, lakini pua. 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 Mwingine akasema mwanamke sio sura, tabia. Tabia. Nakwambia kama akikuangalia namna hii mbwa mpaka wanabweka, unafikiri ni kitu, kumbe ni mtu. Tabia. Akiangalia watoto, nini? Ambe wewe mama mdogo. Lakini jamaa anasema mimi nataka tabia. Mwingine ananiambia mimi nataka mwenye hata kama akiwa anakwenda ni kama anarudi, akilia ni kama anacheka. Yaani tabia. Mwingine akasema wewe mwanamke sura na shepu, tabia nitamchonga. Upendo wa nje. Bahati mbaya sana miili yetu ni subject to change. Imeumbwa haikai kama ilivyo. Kama ingekuwaga inadumu kama ilivyo mpaka leo mngekuwa watoto wachanga. Lakini huko hapo kwa sababu unakuwa unapitia mabadiliko katika mwili kadiri unavyoendelea kukua. Umeshawahi kusikia mtu mmoja anasema huyu dada enzi zake? Alo, wakati tuko naye sekondari, huyu dada kwa mcheki tu hivi amekaa kachoka, huyu dada enzi zake. Maana yake ni nini? Enzi za miili huwa zinapita. Niliwaambia siku moja hapa kuna gari moja nikaisoma imeandikwa nyuma, hata bibi alikuwa dada. Unakuta ulimuoa kipotabo kaswa. Leo unaoa mtoto wa kike kipotabo. Na kwa sababu Mnyamwezi mwenzangu unajua kutunza, anafutuka. Maana kila siku asubuhi na hivi kasa una beso, I love you. Asante. Ananenepa bure.
Maombi ya siku 40 hakondi. Ingawaje kuna mhubiri mmoja hapa maombi ya siku 40, kwenye maombi alisema Mungu, maombi haya yamebadilisha watu sura. Yaani sura zimepoteza nani, vionjo fulani vimeisha. Enzi zake. Unamuoa kipotabo baadaye ananenepa. Unamuoa mnene baadaye anapungua. Atakapojifungua mwili unabadilika. Sasa kichwani mwako, moyoni kipo kipotabo, nje misibantu. Unaanza hivi, nimeoa dude gani hili? Kwa sababu miili ina enzi yake. Na wewe mwanamke, na wewe wanaume sasa hivi tunateswa, kila mmoja anaenda gym, sio kwa sababu ya mazoezi, anataka tu avutie mwanamke aonekane ana misuli. Kila mmoja, hata kama msosi mbovu anainua tu nondo, hata ajue anakula wapi jioni, ili tu akivaa t-shirt iliyobana aonekane six packs, yani na majani, yani mtu mzoezi, yani ya pesa meni na magani nini. Dunia hii tunajitesa kweli. Kisa tu ukipita ukwambie, ah brother, nakucheki, yani you look sexy. Umeona eh? Tumboni njaa kibao, nondo nyingi. Kama naongea na watu nisikie amina iliyoshiba. Sasa baada ya kukuoa, umeshamuoa, mko ndani, mama anaanza kukaangiza. Na wanaume kwenye chakula huo wananenepa asubuhi. Yaani asubuhi anaongeza 2, jioni 2. Unashangaa alikuwa hana tumbo, alikuwa ni six packs hapa, alafu kifua kimekaa vizuri, sasa anakula mapochopocho ndugu yangu. Unashangaa anatuna mbele, anatuna na nyuma. Unasema hiki kidude gani tena? Akivua nguo. Alafu bahati mbaya wengine sasa angalau hata na nyuma paongezeka. Sasa mwingine ukuta ametunia hapa alafu nyuma pameingia ndani jamaa. Sasa dada wa watu wanajiuliza, namtambulishaje huyu kifutu kwa watu jamani? Ai. Yaani jamaa akivua nguo unashangaa hivi shingo iko wapi, mgongo uko wapi, tumbo liko wapi? Yaani amekaa tu. Sasa kwa sababu uliishia kwenye mwili, akilini, hayumo moyoni, anakukera. Yaani jamani, hivi nalipeleka wapi hili? Na yeye sasa ndo anakuambia yani, na bahati mbaya ukishapata kitambi lazima ukorome usiku. Ndoa inakuwa ndoano. Unasema Mungu niepushe na hili jaribu. Mungu nisaidie, unisikie baba yangu. Hey, wakati unazidi kufanya hivyo, Mungu neno anaongeza. Alafu mbaya zaidi anajazilizia. Si ameshiba, ni afya, kisayansi ni afya. Unaweka kichwa nje ya neti. Ninatoa tu mfano hapa, hampo hapa, mbona kila mtu safi hapa? Natoa tu mfano. Hisia, kaa kwenye hisia za mwenzi wako. Utajua kwamba uko moyoni mwake pale ambapo umejikwaa na kucha ikabanduka, atakavyokupokea. Kama naye atafeel. Oh. Eh bana, uko wapi? Hebu njoo mara moja tumkimbize wife hospitali. Hamna, nitajifua. Ah, twende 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 twende. Twende kwa cheki, ukae vizuri. Lakini ukisikia, ona sasa ujinga wako, mnakaliaga utoto, utakufa wewe. Ujue ndugu yangu moyoni ulishaga hama huko kabatini. Hisia.
Wako utajisikia muda wote unataka awe wako peke yako siku zote za maisha yako mtakazoishi wote wawili. Jamaa mmoja akachora katuni akaandika, si ndoa ilikuwa imeshamkorofisha mpaka imezidi, mke wake atulii. Jamaa akasema, nina shida ya macho, sionagi wivu. Ukiona mke wako au mume wako hakuonei wivu, yaani wewe upuyange sawa. Mama mmoja akasema yeye apuyange aende huko, cha msingi ni achie hela ya matumizi basi. Ujue haumo moyoni mwa huyo mtu. Lakini kama kwenye utashi wako mume wako mke wako yupo. Jamaa yangu mmoja mke wake alikuwa yupo ndani yake, jamaa hataki mke hata kusafiri. Alikuwa anampa ruhusa, nenda nyumbani ukasalimie, safari nakupa mwezi mmoja, nimekalisha miaka mitatu, nenda nyumbani bwana, mwezi mmoja zungukia wote wasalimu. Wiki ya pili tu, halo, nini? Nashangaa nimeshikwa na typhoid. Yaani hapa nilipo niko kitandani. Oi. Kwa hiyo wakukuhudumia, yani hamna kunihudumia hapa, najipikia mwenyewe, nahangaika mwenyewe. Anawaambia ndugu, mume wangu anaumwa, si yumo moyoni, anaumwa. Nenda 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 nenda. Anawahi kuja, anafika stendi, akuta jamaa na afya zake kuja kumpokea. Kumbe wewe ndio unaumwa wewe. Ambia wewe achana na mimi mwezi mzima ukae huko wewe, twende home. Yumo moyoni. Unasikia kumiss. Hata kuna wengine hapo unasafiri wiki tatu na umepiga simu tatu, simu moja kwa wiki. Ukiona hivyo, halafu kila ukimpigia simu yake iko busy. Mteja, samahani, asante kwa kutumia Vodacom. Anakushukuru kwanza. Asante kwa kutumia Vodacom. Samahani, mteja unaompigia anaongea na simu nyingine. Unakaa dakika 10 anaongea na simu nyingine. Ukimpigia wewe ambaye ndo my wife wake, anakwambia vipi, mambo kwema, wameenda shule hao, sio watoto hao, wameenda shule hao. Ile lango amekuletea. Okay. Kwa hiyo unafanyaje sasa hivi? Nakula. Mle upesi laza watoto hao kesho shule. Si unajua hiyo? Haya, kwa heri. Na kuna mtu mwingine amekuwa naye busy dakika 20. Wewe ni maswali na majibu kama bungeni. Baada ya hapo, kwa heri. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba nirudi kwenye moyo wa huyo baba ambaye huko moyoni mwake, hata kama mmezeeshana, kuna namna ya kuongea. Kuna wakati tulikuwa tunaongea na jamaa hapa, nikipokea tu simu namna hii, nikisema halo, jamaa wewe mbona sauti imebadilika? Wife nini? Wife. Naambia tulia, naambia vipi? Kuna mjinga mjinga ananisumbua hapa. Mnaendeleaje huko? Ndio. Asante. Kichwa chako. Wapendanao huwa wazeeki. Alafu hivi kasa unanielewa, lakini uwepo wako ni wa muhimu sana kwa mwenzi wako, kwa manufaa ya ndoa yako. Uwepo wako kimwili, uwepo wako kinafsi ni wa muhimu sana kwa mwenzi wako na kwa ndoa yako. Walionielewa waseme amina iliyoshiba. Walionielewa wampe Yesu makofi mazuri sana. Wampe tena Yesu makofi mazuri. Wamama nisikie vigelegele na shangwe kwa Yesu. Amen. Wanandoa wangu naomba msimame. Makofi kwao tafadhali. Mungu mahali hapa tumekusanyika pamoja ili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa katika maandiko na kusisitizwa kwamba iheshimiwe na watu wote. Na kwa sababu hiyo haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili sasa wanataka kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu za halali na za haki watu hawa wasiunganishwe, na aseme sasa. Na kama hayupo, Anyamaze kimya siku zote. Maharusi wangu, kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, ninawataka ninyi muungame. Kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, na aseme sasa. Kwa ukimya huo, maana yake hakuna aliye na sababu ya kuzuiliwa ndoa hii isifungwe. Tumpe Yesu makofi kwa ajili yao. Naomba maiki. Unapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa, utampenda na kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Mzee, sauti imeshiba hiyo. Nisikie makofi na vigelegele kwa Yesu. Teddy Joseph Kurusanga, je, unampenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa? Muishi naye katika hali takatifu ya ndoa, utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Niwaombe maharusi wangu kwa heshima, mgeukiane, mtazamane. Mkono tafadhali, maana mliyataka wenyewe. Naomba muangaliane usoni, kama kweli mko mioyoni mwenu, angalianeni usoni. Mama, kama Kaswa hujamzoea, mwangalie puani. Tutaanza na bwana harusi. Naomba useme maneno haya. Mimi Yohana Mohamed Kaswa.
Mimi Yohana Mohamed Kaswa.
Huku umemwangalia usoni bwana. Kaswa vipi? Wewe unaangalia dari, unaoa feni. Mwangalie usoni bwana. Tunarudia tena ndugu Kaswa, mheshimiwa sana. Mimi Yohana Mohamed Kaswa
Mimi Yohana Mohamed Kaswa
na kupokea wewe Teddy Joseph Kurusanga
nakupokea wewe Teddy Joseph Kurusanga
kuwa mke wangu niliyekuchagua,
kuwa mke wangu niliyekuchagua,
kuwa nawe siku zote kuanzia leo,
kuwa nawe siku zote kuanzia leo,
katika hali njema ama mbaya,
katika hali njema ama mbaya,
katika umaskini ama utajiri,
katika umaskini ama utajiri,
katika ugonjwa na uzima.
katika ugonjwa na uzima.
Nitakupenda na kukulinda
Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
siku zote tutakazoishi sote wawili. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wow. Sema maneno haya ya kiapo, mwangalie Mheshimiwa Kaswa. Mimi Teddy Joseph Kurusanga
Mimi Teddy Joseph Kurusanga
na kupokea wewe Yohana Kaswa
nakupokea wewe Yohana Kaswa
kuwa mume wangu niliyekuchagua,
kuwa mume wangu niliyekuchagua,
kuwa nawe siku zote
kuwa nawe siku zote kuanzia leo,
kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya,
katika hali njema ama mbaya,
katika umaskini ama utajiri,
katika utajiri ama umaskini,
katika ugonjwa na uzima,
katika ugonjwa ama uzima,
katika ugonjwa
katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukutii siku zote
na uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi
tutakazoishi
sote wawili.
sote wawili.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ni kwa ishara gani mnaonyesha kwamba mtashika agano lenu na nadhiri zenu kwa uaminifu? Mkononi mwangu nimeshika pete rangi ya madini ya dhahabu, kiwango cha juu cha ubora. Ndoa hii na ikatembee kwenye kiwango cha juu cha ubora Kwa jina la Yesu Kristo. Wapi makofi na vigelegele? Pete hii hakuna mahali imeunganishwa, maana yake hakuna mahali imetenganishwa, maana yake upendo ndani ya ndoa yenu utaenda kudumu na kuzunguka ndani ya maisha yenu na mioyo yenu, na hauna mahali pa kutokea. Makofi na vigelegele kwao. Ataanza mume kumvika pete mke wake. Nakupa wewe Teddy Joseph pete hii
Nakupa wewe Teddy Joseph pete hii
kama ishara ya kuwa
kama ishara ya kuwa
wewe ni mke niliyokuchagua
wewe ni mke niliyekuchagua
na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Jamani, makofi na vigelegele. Wengine mmecheka, kusimama hapa mbele sio kazi ndogo, ndugu wananchi. Makofi kwao tafadhali. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Ni zamu ya mke sasa kumvisha pete mume wake. Tafadhali shika mkono huo, uinue juu mama. Sema maneno haya: nakupa wewe Yohana Kaswa
Nakupa wewe Yohana Kaswa pete hii
pete hii kama ishara ya kuwa
kama ishara ya kuwa
wewe ni mume niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo
wewe ni mume niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
na uaminifu. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kwa kuwa Yohana Mohamed Kaswa na Teddy Joseph Kurusanga wamekubaliana machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hawa, na wameahidi upendo wao usio na kikomo na uaminifu kwa kila mmoja. Mimi kwa mamlaka niliyopewa Mungu na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, natamka na ninatangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Vijana hawa Yohana Kaswa na Teddy Joseph, mchana kweupe machoni pa mashahidi wengi, tumewaunganisha katika agano takatifu la ndoa. Barikiwe, ukawape uzao watoto wa kike na wa kiume, kazi za mikono yao zikabarikiwe, mahitaji yao, ndoto na maono yao ya kimaisha yakafikike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Adui hauna sehemu kwenye maisha ya vijana hawa. Ndoa yao na izingira kwa damu ya Yesu na wigo wa moto na malaika. Uaminifu wako Mungu utakuwa pamoja nao, nguvu zako na enzi yako vitakuwa pamoja nao kipekee. Baba, ninawabarikia katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Hongereni sana. Kama umebarikiwa, nisikie amina iliyoshiba jamani. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka Pale njia panda ya Dolphin unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.